So many kilometers.
Kiwaza hivi ni kilomita nyingi,
So many kilometers.
lakini umelindwa, nimelindwa,
But you've been secured, I've been secured.
umeepushwa na mengi,
You've been made to escape from many.
umeokolewa na mengi,
You've been saved from many.
umevushwa kwa dhiki nyingi,
You've been made to cross in many tribulations
mpaka tumeingizwa mwaka mpya
until we've gotten to the new year,
ukiwa mzima na amani,
being alive and having peace.
tukimwambia Bwana asante, Mungu wa mwanzilishi.
We ought to tell God thank you. God of the founder.
Moyoni kila mmoja awe na kumshukuru Mungu.
Everyone in your heart, you ought to thank God.
Haleluya.
Hallelujah.
Moyoni kila mmoja ujaliwe kumshukuru Mungu.
Everyone in your heart, be enabled to thank God.
Ujaliwe kumshukuru Mungu.
Be enabled to thank God.
Wewe uliye hapa, uliye nje kote duniani,
You who is here and outside in the whole world, we ought to thank God
ni kumshukuru Mungu wa mwanzo kwa usalama na ulinzi.
for the safety and protection.
Haleluya.
Hallelujah.
Usafiri kwa anga umelindwa.
Traveling in the air, you are protected.
Ni Mungu aliyekulinda, si ujuzi wa mapilots.
It's God who secured you, not the expertise of the pilots.
Chombo kile kilifanywa kizima,
That vessel was made by man.
ukaona ukifika uendako.
If you find that you've reached your destiny,
Ni magari yamefanya mazima,
if it's the vehicles that have made to reach their destinies,
ukaona ukisafiri ukifika uendako salama.
and you find that you've arrived at your destiny safely,
Ni pikipiki umepanda hapa na pale,
or maybe you boarded a motorbike here and there,
ukaona unafika salama uendako.
and you arrived safely wherever you are going.
So ni kila mmoja atafakari moyoni mwake,
So everyone has to think in his heart,
ni nani amenivusha hivi kwa mwaka huu mpya, na ni nani amenilinda mwa siku hizi zote?
who has made me to cross to the new year, and who secured me from all those hindrances.
Ni Mungu wa mwanzilishi,
It's God of the founder.
Mungu wa mwanzilishi,
God of the founder.
Mungu wa mwanzilishi.
God of the founder.
Amekupa nafasi bado, ameona hujatimilika, sijatimilika.
He has given you chance because he has seen that you are not yet perfected, I'm not yet perfected.
Unapaswa zaidi kusikiliza na kujifunza la Mungu.
We ought to listen and learn that of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Umepewa nafasi, nimepewa nafasi.
You've been given a chance, I've been given a chance.
Ameona bado
Because he has seen that
kuna mengi ya kujifunza kwake,
there are still many things we have to learn from him,
kuna mengi ya kufanya kwake,
and many things to do to him,
kuna mengi ya kutenda kwake.
and many things to do unto him.
Kwa hivyo kila mmoja moyoni mwako
Therefore, everyone in your heart,
uwe na kumshukuru Mungu wa mwanzilishi.
you should be grateful to God of the founder.
Haleluya.
Hallelujah.
Si ujuzi wako umelindwa,
It's not your expertise that you are secured,
si maarifa yako kulindwa.
not your experience.
Umepigana vita vya kimwili.
You fought the physical war.
Vita vyetu si damu na nyama.
Our battle is not of blood and flesh.
Tunapigana vita na nguvu za rohoni
We are fighting the battle, the spiritual,
za giza, shetani, ndio vita vyetu.
the spiritual war in darkness.
Haleluya.
Hallelujah.
Vita vyetu si kwa damu na nyama.
Our battle is not of flesh and blood.
Tunapiga vita na mwovu shetani,
We are fighting against the devil.
nguvu za giza za rohoni ndio vita vyetu.
Powers of darkness. That is what we fight against.
Hata ukiona mtu anakutendea mabaya,
When you see someone doing evil unto you,
ni shetani amemuingia, anatafuta hii roho yako hii,
it's the devil who has come into him, and he's seeking for your heart, that you may hate, and you blame, and you murmur, that you may question, and you grieve the Holy Spirit.
uchukie, ulaumu, unungunike, uwe na mbona, uhuzunishe Roho Mtakatifu. Haleluya.
Hallelujah.